Ukitazama gari langu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, limetembea kilomita 437,822. Nimepata gari hili jipya, sasa ari itaongezeka ya utatuzi wa kero na usimamizi wa miradi. Lakini kupitia hiki chombo kipya ambacho tumepata, naamini sasa hata migongo haitatuletea shida.
Huyo ni mkuu wa wilaya ya Kilindi Hashim Mgandilwa akielezea changamoto wanazozipata wao kama wakuu wa wilaya kutokana na kuwa na magari ambayo yamechakaa. Lakini changamoto hiyo serikali inaipatia ufumbuzi, na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian anakabidhi magari, na baada ya makabidhiano hayo anatoa mwongozo kwa wakuu wa wilaya kwenda kuhakikisha wanasimamia shughuli za maendeleo zilizoko kwenye maeneo yao ili kuleta faida kwa wananchi, hasa swala la mapato.
Ununuzi wa magari matatu aina Prado kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya uligharimu kiasi cha shilingi milioni 683,854,796. Mwaka huu wa fedha 2024/25 serikali pia imetenga shilingi bilioni 1 na milioni 100 kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya usafiri vya mkoa katika mkoa wetu, ambapo baadhi ya wilaya pia zitaendelea kupata. Tutaomba waheshimiwa wakuu wa wilaya kila wiki mpite kwenye mifumo, mdai wakurugenzi wawapatie taarifa za mifumo, muweze mkajua fedha zinazokusanywa, fedha ambazo ziko mikononi, nyie washtukizieni tu.
Naye katibu wa CCM mkoa wa Tanga anawaasa wakuu wa wilaya kuhakikisha magari hayo yanakuwa kwenye matumizi sahihi, si kinyume na utaratibu.
Tuendelee kuwasisitiza waheshimiwa wakuu wa wilaya, magari haya yawe chanzo cha kuongeza ufanisi na usimamizi wa shughuli za serikali kwenye maeneo yetu. Kupewa chombo hiki chenye gharama kubwa, sisi tuwasisitize tu waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao pia ni wajumbe wa kamati za siasa kule mawilayani, tuendelee kuvitunza vyombo hivi, lakini tuvitumie kwa matumizi ambayo yamekusudiwa. Hatutegemei kuyaona magari haya maeneo ambayo yanaweza kuchafua taswira ya Tanga yetu. Lakini zaidi na zaidi tumshukuru sana Dr. Samia kwa mara nyingine.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Pangani na mkuu wa wilaya ya Korogwe wanaelezea kuhusu faida na jinsi watakavyofaidika na magari hayo mapya.
Namshukuru sana Dr. Samia, imani aliyotuonesha tutaitafsiri kwa vitendo, kwa kufanya kazi usiku na mchana, kwa maana hatuna tena kisingizio. Twende tukafuatilie miradi ya maendeleo kwa karibu, fedha zote ambazo analeta Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini twende tukatembelee makundi yote ambayo yaliyopo katika wilaya ya Pangani.
Mkuu wa mkoa kwamba sisi tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais, ni watu wazima, ni watu wenye maadili. Kwa vyombo hivi kama tulivyopewa, matumizi yake ni kwa ajili ya kufanya kazi ambazo zimekusudiwa, kuhakikisha tunawaletea maendeleo wananchi, lakini pia na maeneo yetu yako salama. Ni ahidi tu kwamba hivi vyombo kitaenda kutumika kwa kadiri ilivyokusudiwa.
Zaidi ya shilingi milioni 600 imetumika katika kuhakikisha viongozi hawa wanapata magari mapya ambayo yatasaidia kwenye shughuli zao za maendeleo. Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.